Bwax nadhani bana langu linajulikana, show zangu zinafahamika. Mimi sinaga kazi ndogo. Nadhani umeona mpaka viongozi, meza kuu imenyanyuka imekuja kucheza singeli. Ujue ukiona hivyo mzee wa Bwax noma.
Sio poa.
Sio poa.
Watu wa Pangani vibe lao umelionaje lakini?
Sasa wana vibe balaa. Nadhani imepanda tu. Kwanza mimi sikutegemea kama watakuwa hivi. Yeah.
Ushakuja Pangani before?
Pangani nishawahi kuja, ila huku wilaya hii huku Sakula sijawahi kufika.
Sakura kuja kufika.
Sijawahi kufika.
Lakini ile kauli ya TID wewe kwako ulipokeaje? Anasema kwamba ashai kwenda kwenye show ya Singeli, wakawa wasanii wa Singeli wana perform yuko backstage. Zikawa zinakuja zile timu ya vumbi, timu ya vumbi, akaona muziki gani huu mpaka timu ya vumbi.
Singeli asili yake imetoka Uswahilini na singeli ni vumbi. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiona timua vumbi ushanisoma. Sijui ifanye hivi, singeli ni inaamrisha. Yaani singeli inaamrisha mtu yoyote afanye kitu chochote. Ndio ukiona hivyo mziki wetu una nguvu kuliko mziki wowote.
Na ndio maana umewaamrisha viongozi.
Nadhani unaona viongozi nimewaamrisha kutoka kule kucheza singeli. Balaa.
Kwa kumbe inabidi watambue kwamba Singeli ni muziki wa kuamrisha watu.
Singeli inafanya vyovyote unavyotaka. Ukiwaambia kachume majani, chuma majani. Leteni viti, lete viti. Fanya hichi, fanya hichi. Singeli unaweza kufanya chochote ukaamrisha.
Duniani muziki wa Singeli pekee ndio ambao unaweza kuamrisha watu, viongozi na kila kitu.
Hakuna mziki mwingine, ni singeli tu.
Kwa hiyo Bwana TID yeye kusema kwamba show za wanasanii wa Singeli wanatimua vumbi inakuwa sio professional, aziache hizo kauli zake.
Singeli ma professional unaona mpaka kama hivi wana perform majukwaa makubwa, wanaimba kwenye mbele ya marais, tunaimba mbele ya wabunge, mbele ya viongozi. Kwa hiyo ukiona hivyo mziki ushakuwa international. Kwa hiyo sio mziki ya zamani, sasa hivi tushavuka huko. Kwa hiyo sisi kama wao. Yeah.
Muziki ya zamani hivyo.
Sio mziki ya kiuni. Sasa hivi kama wao.